Kumekuwa na mengi ambayo yanatajwa kwenye Bongo Flava.
Ndio.
Labda utupe tafsiri, maana umekuwepo na umeishuhudia kwa namna mbalimbali.
Ndio.
Tukisema muziki wa Bongo Flava, ni muziki wa namna gani?
Unajua Bongo Flava kila mtu ana tafsiri kivyake, na kuna baadhi wengi sana mpaka wengine watu wazima hawaelewi Bongo Flava ni nini. Wanakuwa na wanasema kila mtu hivi, mwingine hivi. Unajua Bongo Flava imegawanyika kwenye makundi mengi sana. Hata muziki wa kina Mbaraka Mwinshehe pia tunaweza kuita ile nayo ni Bongo Flava kwa sababu ulikuwa ni muziki wa Bongo. Bongo ni Tanzania, Tanzania ndo Bongo, labda niseme Dar es Salaam.
Na flavor ndo ladha, ladha ya Bongo.
Na flavor ni ladha. Ladha, ladha, ladha.
Ladha.
Ladha. Kwa hiyo
Ndio.
kuna hip hop walianza, kuna watu ambao mimi nilikuwa nawaona wana hip hop, na wakati mimi kabla hata sijaingia studio kuna watu walikuwa wanaimba, nilikuwa nawaona ambao kabla mimi sijaingia studio, lakini walikuwa wanaimba Bongo Flava, muziki wa kuimba ambao sasa hivi kina Diamond na wengine wanaimba, kina Alikiba na nini, muziki iko tofauti. Kwa hiyo Bongo Flava, hata hip hop ambayo rap walikuwa wanafanya zamani pia ni Bongo Flava. Mr. Two aliimba bongo, anaimba Bongo Flava bado mpaka leo anafanya vizuri kwenye Bongo Flava, anaweza akafanya kazi. J Mo anafanya Bongo Flava, lakini Bongo Flava ni rap. Lazima tunaita lazima tuite Bongo Flava kwa sababu ni rap. Kwa hiyo Bongo Flava imegawanyika kwenye miziki mingi sana. Kuna mziki ambao mimi niliuanzisha, mziki wa kuimba, niliimba tu, sikuimba R&B. Sikuimba kwa sababu R&B pia ilikuwepo kipindi ambacho mimi nilikuwa naona watu wanaimba, lakini
Kwa sasa hii aina nyingine inakuwa sio tafsiri ya Bongo Flava.
ni Bongo Flava, lakini labda tuite Bongo Flava mziki wa kuimba, sababu kuna mziki wa rap kwenye hiyo Bongo Flava.
Sasa maana hapo kidogo changanya. Hebu tupe mfano hata wa upi wimbo ambao unaweza ukawa Bongo Flava.
Bongo Flava hata ile rap.
Yeah.
Unajua watu wengi sana, watu wa Arusha wanasema kwamba mziki ambao sisi tunaimba huu ni wa Bongo Flava. Sisi hatuimbi Bongo Flava, tunaimba hip hop. Lakini kwa sababu Arusha, Dar es Salaam wanapaita Bongo. Kwa hiyo wanatafsiri kama mziki wa kuimba sisi tunauimba huu ni Bongo Flava. Lakini ukiangalia kuwa wote sisi tunafanya Bongo Flava kutokana tunaona bwana, wote mnafanya Bongo, wote ni watangazaji. Je, wewe ni mtangazaji wa habari? Na kuna mwingine naye ni mtangazaji lakini sio wa habari. Yeye ni mtangazaji labda wa kipindi vya entertainment na nini na vitu kama hivyo.
Umekuwa ukihusishwa na uanzilishi pia wa Bongo Flava.
Ndio. Japokuwa kuna watu wanaponda, kila mtu anasema hivi, anasema na ndo sasa nyingine unajua pia kubishana, kama mtume tu mwenyewe alisha kuwepo katika hii dunia, lakini kuna watu walimpinga, walimuita mchawi, na yeye ni mtume Mwenyezi Mungu, ameletwa na Mwenyezi Mungu.
Kumekuwa na mitazamo tofauti pia. Wewe unasemaje?
Yesu mwenyewe, Jesus, kaja akapigwa mawe, kapigwa mikuki, lakini kuna watu ambao wamesadiki, na ndo kama mimi, kuna watu ambao wanasema ndio na kuna watu wanakataa. Sasa unajua siwezi kumlazimisha kugombania kulazimisha kugombania uanzilishi au uasisi, sipati faida nao wote, kwa sababu kama mziki wangu unaofanya mpaka leo nafanya vizuri katika tasnia ya mziki, na nafanya vizuri sio kwa sababu eti mimi nimeanzisha mziki, no. Nafanya vizuri kwa sababu ya kipaji changu, kwa sababu ya talent yangu. Kwa hiyo mtu akisema labda akiniambia sina talent, hapo ni kidogo naweza nikaanza kubishana sana, lakini kwa sababu eti wewe Dully hujaanzisha sijui wewe, hivyo vitu ni vya kitoto sana. Alafu unajua kuna watu wazima pia wanabishana hivyo vitu. Naona ni vitu
Sasa kuna nyimbo nyingi ambazo umeimba. Ningependa kusikia huu. Nakupenda ma, basi njoo ma.
Okay. Unataka nikuimbie kidogo?
Na karibu.
Nakupenda ma, basi njoo ma, mikila saa kabisa koko kichaa. Girl just listen, tuishi kama Eden, na kuweka kwenye top 10 na data na reception. Mimi nachoka hoi pande zote uni boy. Oh, oh, oh.
Imekuwa
Yani so, nimepata dhahabu mtoto wa Kariakoo.
Kariakoo.
Mtoto anakomesha kila pande, oh. Najua huo ndo unaofahamu tu.
Zipo nyingi au nikutajie?
Zigi kama upi.
Kuna hai,
Hizo za nani, taja za nyuma.
Hizo sio za nyuma.
Hizo sio za nyuma sana, 2003 hai.
Lea, Salome,
Salome kidogo.
bado. Niendelee. Lea,
Na nyingine
kuna zipo nyingi.
kama
Nitaendelea kutajia kadri ninavyoenda, lakini nataka kufahamu Dully Sykes wa wakati huo, nyimbo ambazo alikuwa anaimba na wakati wa sasa. Zali umetoa hivi karibuni tu kumshirikisha Ali Kiba, ni kama Dully Sykes tofauti au ni yule yule?
Yeah. Ni tofauti kwa sababu hii era nyingine. Unajua wasanii wengi wa zamani wanashindwa kusustain, ni kwa sababu wanashindwa kwenda na wakati. Unajua huu muziki unabidi uende na wakati kwenye kila kitu, kwenye uimbaji, uvaaji na kila kitu. Sasa mtu mwingine haendi vile na nafasi. Mimi siwezi kusema eti Dully Sykes niloimba Bongo Flava ni Dully Sykes. Siwezi kufanya eti Bongo Flava nikachukua mziki wa nyuma nikauleta sasa hivi nikategemea unaweza ukahiti. Sababu sasa hivi generation nyingine lazima niimbe kutokana na, ndio maana hata ile Zali nilimwachia Ali yeye aandike kwa sababu yeye ndio mwenye nafasi yake. Hawa vijana ndio wenye nafasi yao sasa hivi. Kwa hiyo lazima tukubaliane na kwamba sisi hapa wakati wetu ulikuwa umeshaisha. Lazima tuende na vijana vizuri ili na sisi hapa mambo yetu yaende vizuri.
Na katika mziki wetu unaona Bongo Flava ambayo ilianza imebadilika.
Yes.
Kuna katika maisha ya mbeleni unaona hilo likiendelea na litakuwa na manufaa gani, na aina ya Bongo Flava ambayo ilianza na mpaka sasa ilipofikia na huko mbeleni ambayo ni aina gani ya Bongo Flava unaiona?
Yani vipi? Unajua nikwambie Bongo Flava hata mimi ambayo nimeanza nayo sio hii ambayo sasa hivi vijana wanaifanya. Vijana wameweza kuboresha mziki, mziki umekuja umekuwa mwingine kabisa, japo ni mziki ni ule ule wanaimba vile, lakini wametengeneza, vijana wamekuwa na talent kubwa sana. Yaani vijana hawa wamekuwa wana talent kubwa sana. Kwa hiyo wameweza ku change kubadilisha mziki.
Sasa kumekuwa na maoni pia mbalimbali huko mitandaoni, labda tupitie kwa kifupi. Tutarejea kuongea pia hapa kuhusiana na mengi. Kwa kuwa ulikuwa unakuja basi tukaandika pia huko mitandaoni. Veronica anasema ni moja ya wasanii ambao anamkubali sana, hasa alivyo na vibe na swaga kwenye nyimbo, yani hachoshi kusikiliza kabisa. Anaomba afanye kolabo moja na Jinako, wanaendana fulani hivi kwenye vibe.
Yeah.
Haya, Christopher anasema Prince Dully Sykes ni maana halisi ya Bongo Flava, umahiri na kuimba na upangiliaji pia wa sauti na kujiepusha kwake na skendo zisizo na umuhimu, na mkumbuka na vibao tofauti kama vile Baby Candy na Hunifahamu. Yeye ni moja ya alama ya muziki wetu na itafutika kamwe. Halid anasema namkumbuka kama mwasisi wa Bongo Flava, huyu jamani mpambanaji na huwezi choka kusikiliza muziki wake. Maisha marefu namtakia. Zumbe tukimaliza kwake Dully Sykes ana sifa zisizo na kifani kuzielezea kwa ukurasa mmoja na inatosha tu kusema hongera sana kwa kuheshimisha muziki wetu tena pasipo na lugha tatanishi.
Shukran.
Maua yako haya umeandikiwa.
Shukran. Shukran.
Kuna mengi kwa kweli, na kwa sababu tu muda wetu ni mfupi, nagusia tofauti tofauti. Katika tungo zako, hasa ukiangalia nyimbo baadhi za zamani, ni kama zilikuwa na simulizi fulani hivi. Nyingi zilikuwa ni simulizi za ukweli ama ni za kutunga?
Zingine za kweli, zingine za kutunga.
Kama zipi zilikuwa za ukweli?
Kama Lea ilikuwa ya ukweli, kama Julieta wimbo wangu ambao umenitoa ulikuwa ni ukweli. Julieta niliwaimba ma girlfriend zangu wawili kipindi na mdogo mdogo mimi. Kwa hiyo nili story ya wasichana wawili yote, lakini nikaweka jina moja la Julieta.
Na alikuwa anaitwa Julieta.
Hapana, Julieta nilimepata ile ngoma ya Kikongo ile Julieta Julieta na si nilikuwa naona kama kitu Julieta ndo nikaipata jina hapo.
Ndio ukaitoa hapo.
Japokuwa hata kuna wasichana wengine walikuwa wanatoka, mtu anaitwa Juliet, kuna dada mmoja anaitwa Juliet lakini akajiita Julieta kwa sababu ya wimbo tu.
Kwa sababu hiyo. Hebu tukumbushe kidogo.
Julieta, nakupenda kwa dhati, lakini majirani wanachombeza nafiki, na pia kwa Mola ake Mungu sikuachi, penzi letu bado liko pale kwenye chati. Julieta mpenzi, penzi letu bado liko pale kwenye chati. Nakupenda mpenzi, penzi letu bado liko pale kwenye chati.
T aha aha aha,
Na sasa mwanzo nilitaja baadhi, nikasema kuna hai pia ambayo mimi naifahamu vizuri.
ambayo unaipenda.
Naipenda kwa sababu nakumbuka ilikuwa wakati ule ulivyotoa ule wimbo ilikuwa kila mtu salamu ndio hai.
Haya, japokuwa ilikuwepo hiyo salamu,
Unaanza hai. Haikuwepo.
ilikuwepo salamu ya hai, ilikuwepo siku nyingi. Hai hai, ilikuwa itumiki mara kwa mara.
Lakini ilikuwa haitumiki kama mara nyingi. Na pia tukumbushe kuhusiana na hiyo.
Dully Sykes, Dully Sykes, maliza na misifa kwenye raga minatisha, lala Kariakoo dodo ninawakilisha, hai hai, minapewa hai tena bila shaina, wananipa hai, ninaposema hai namaanisha hai, masela na nyumba minataka mfurahi, wengine wanadai eti mimi sifai, eti wanasema Dully mimi najidai, ama kweli ng'ombe wa masikini hazai, hata hivyo mimi bado ninawapa hai yo. Hi, baby say hi, naomba tabasamu pale unaponipa, hata kama upo ovyo, punguza ni shy, masala na madem ndani ya nyumba say hi yo.
Hi, baby say hi, nako sambala naponipa hi. Tuliza kishai. Oh. Hongera sana.
Shukran.
Nafahamu Zali ndio ya hivi karibuni.
Yeah.
Mpaka sasa jumla una album ngapi? Mara mwisho nilicheki zilikuwa 3. Ama zimeongezeka?
Yeah. Ni kweli, ni tatu.
Na mpango ni wa kuongeza album au kwa sasa?
Ni tatu. Insha Allah. Unajua sisi Waislamu tuna, mimi niko na Mwenyezi Mungu sana. Yaani niko na dini yangu, mimi ni Muislamu, mimi naipenda dini yangu sana.
Naam.
Kuna sijui niseme aya, sijui niseme nini. Kwenye Uislamu tunasema inna Allahu maswabilina.
Naam.
Kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi subira yangu ndio inanifanya kila siku naniona nipo hivi. Insha Allah album itakuja kwa sababu nasubiri hata mimi kwa hamu nifanye album.
Na kutakia kila heri pia.
Insha Allah.
Sasa katika hilo pia kuna mengi katika ubunifu. Unaona mziki wa Bongo Flava namna unavyowanufaisha wanamuziki kwa sasa ni tofauti na miaka ya zamani. Na hii ni kwa sababu ya mambo mengi. Unadhani kwako ni kwa namna gani imekunufaisha?
Kiukweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia nawashukuru Watanzania kwa ujumla, media zote na presenters na DJs kwa kunisapoti kila siku. Yani kila siku kuonekana Dully Sykes nipo katika nipo na fame, yani nipo na ile Dully Sykes. Unajua wasanii wengi sana wanakuwa wanaumiza vichwa vyao, wanaenda kwenye depression, ni kwa sababu wanapoteza fame. Fame ni kitu kibaya sana na ni kizuri sana ukiwa nacho, ila ukikipoteza ni kitu kibaya sana, kinaweza kukuletea madhara makubwa sana. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, haikuwahi kunifikia hiyo. Kwa hiyo faida nilonipatia kwanza ni hiyo, kubaki kwenye fame. Kwenye kipato mimi sio msanii mwenye kipato kikubwa, yani nisongope kusema eti nina kipato kikubwa, no. Mimi sina kipato kikubwa, mimi ni msanii tu wa kawaida, yani naweza kubadilisha mboga, naweza kula vizuri, naweza kukaa nyumbani kwangu, watoto wangu wakaenda shule. Lakini pia hilo nalishukuru kwa sababu kuna wengine wamekosa hiyo nafasi ya kama mimi nimepata. Kwa hiyo imenifaidisha. Yes.
Naam, hongera sana.
Shukran.
Tugusie Zali sasa. Ulituambia Alikiba aliandika mistari.
Unapenda kuimbiwa wewe.
Sio mimi, mimi napokea maoni ya watu. Kwa hivyo ndo wanataka kukusikia zaidi kwa sababu imekuwa ni muda.
Okay. Wimbo wenyewe, unajua wimbo wenyewe Ali aliandika studio tu hapo hapo. Anyways.
Hata chorus.
Mawazo.
Aha.
Yeah. By the way, katika wimbo wa Zali pale napoanza mawazo nilikuwa nimeingia off timing.
Naam.
Yaani sikutakiwa kuingia pale.
Ulianza kabla ya wakati, lakini ikaonekana imekaa vizuri.
Kabla. Kwa hiyo nikamwambia iachie. Mawazo. Yeah. Mawazo nachesha ghetto usiku na mapaka. Kisa mapenzi amani unajinyima. Moyo una matatizo unapaparika papa. Bahiri wa moyo wa shirima. Kimara tembo ni mbali, Ilala na nyumba kali, na moyo wangu najali, kuwa na mimi Ni kama Zari. She sounds like pam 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 pam.
Haya bwana. Sasa maoni ya nyimbo yamekuwa mengi, na wengine wanataka kusikia Lea, wengine wanataka kusikia Bombardier na nyingine na Salome.
Tutamaliza album hapa unajua.
Sasa ndo tunagusia kuwaonyesha mengi zaidi. Kwa sasa Dully Sykes, Dhahabu Records, nini ambacho kinaendelea?
Okay, The Hub Records na Studio 4.12. Zote kwa pamoja zipo, nina equipment zipo pale. Kwa hiyo sija, kwa sababu nimehamia nyumbani kwangu ni mwaka wa 4 huu sasa naingia inshallah, alhamdulillah. Mwaka wa 4. Kwa hiyo bado sijafanya ujenzi kumaliza studio. Kwa hiyo nataka nimalizie ujenzi wa studio then sasa nifungue rasmi pale Bunju. Yes.
Na ndo kazi zitaendelea pia.
Yeah, kazi zitaendelea. Lakini kazi bado zinaendelea kwa sababu na mobile. Naweza kutembea na studio yangu. Tukafuata tu popote tukarekodi. Safi, hakuna shida.
Sawa. Sasa wakati tunamalizia basi nikuachie wimbo wa mwisho, utachagua wewe wote ambao utatuimbia.
Nilimkuta Lea amejilaza chini kwenye kituo cha Wamata, huku ngozi yake ya maji ya kunde imejawa manjano isiyopendeza. Unafanya nini? Nikamuuliza, akanijibu anaumwa pia ana njaa. Msichana wa miaka 19, kumbe alikuwa kesha athirika. Nikampeleka duka la madawa ili vidonge kidogo vimuweke sawa.
Lea, nilikuwa nasubiri lyrics, I mean, chorus.
Lea umekwenda, hayo yote Mola amepanga.
Nimepanga
Salome juu ya kaburi lako nalia, kilio na kisikia.
nalia, nakisikia, najutia,
Dakika za mwisho mpenzi wangu najutia, kosa nilokufanyia. Siku ya kwanza nilikutana na wewe, akili iliruka na kupata kiwewe. Sikuamini kama ningekutana na wewe, hilo la kwanza naomba unielewe. Nikakutongoza ukanikubalia, ulijipa moyo tena mia kwa mia. Umekwisha pata bwana atayekuoa, kumbe nilikuona kama demu kuzugia. Miezi 7 mbele iliendelea, Salome juu ya kaburi lako nalia, usione na kusumbua, ninakupenda we.
nalia.
Yale mapenzi ulionipa ndo yafanya na kusumbua. Yeah.
Asante sana Dully Sykes.
Shukrani, umeridhika sasa eh?
Karibu tena wakati mwingine.
Ne, basi nataka niendelee hapa.
Tumeridhika.
Nataka niendelee.
Tumeridhika, lakini muda pia sio rafiki sana.
Okay. Okay.
Tunakukaribisha wakati mwingine na asante sana kwa kuungana nasi leo.
Shukrani, asante. Shukrani sana.